Ni samaki ambaye anaonekana ni mzito, mwenye uzito mwingi kuliko hata wanyama wengine wote wa porini. Kwa nini? Moyo wa nyangumi una kilogramu 600. Ulimi wa nyangumi una tani 3. Mdomo wa nyangumi unaweza kuhifadhi maji tani 9. Mishipa ya nyangumi kutoka mshipa mmoja kwenda mshipa mwingine una umbali wa mita 3 hadi 5. Mtoto wa nyangumi anayezaliwa ana tani 3. Ajabu ya nyangumi ni hili: nyangumi mmoja wa kiume ana uwezo wa kumiliki majike 15 hadi 20. Na wakati jike linapobeba mimba linatumia muda wa mwaka mmoja na miezi 6 ndipo linaweza kujifungua. Ajabu ya kujifungua kwa nyangumi jike ni hii: wakati anapoenda kujifungua, nyangumi wana ukoo, na kama wana ukoo wakati wa kujifungua, mashangazi wa nyangumi hufanya kazi ya kumsindikiza nyangumi wa kike mahali pa kujifungua. Na nyangumi kamwe hajifungui akiwa hazai akiwa ndani ya maji, bali anapotaka kuzaa kutoka ndani ya maji na kuja nchi kavu, na anapokuja nchi kavu, mashangazi hufanya kazi ya kumbembeleza na kumtia moyo kwamba jikaze na upate kuzaa. Je, Yona ndani ya tumbo la samaki huyu alikuwa amebana au alikuwa anaelea? Uhalisia ni kwamba samaki nyangumi anaweza kula samaki wenzake 400,000 ndipo aweze kushiba. Na anapotaka kula anasogea eneo lenye samaki hao wengi, kazi yake ni kuwachama tu. Kwa hiyo wataingia, wataingia, wataingia. Inapofika mahali kama ameshiba, anafunika mdomo. Sasa Yona katika tumbo la samaki huyu halikuwa si chochote, yaani ni sawa tu, ni kama tu kasamaki kamoja kaliingia. Kwa hiyo katika ulimwengu, kwa nini tunajifunza maisha ya nyangumi na maisha yetu ya kiroho? Ni kwamba kuna wakati dhambi imekuwa kubwa sana, ikawa kama nyangumi, nasi tukawa kama Yona, tunaelea tu ndani ya tumbo la samaki, hatuelewi tufanye nini. Lakini muda umefika wa sisi kutoka ndani ya tumbo la nyangumi, na Bwana yupo kwa ajili ya kutubembeleza, kututoa hapa duniani na kutupeleka juu mbinguni. Mbarikiwe sana.